Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar mukawwiril layli 'alan nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Naam, leo biidhnillah tutasoma mlango wa 105 katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Mlango wa 105 katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Babu nahi anil qiran baina tamratain wa nahwihima iza akala jamaa illa biizni rufqati. Mlango unaeleza makatazo ya kukusanya tende mbili na mfano wa tende pindi mtu anapokula pamoja na watu wengine wengi, ila anaweza akafanya hilo kwa ruhusa ya wale jamaa zake alionao. Hadithi ya kwanza ambayo kwa mtiririko wa kitabu ni hadithi ya 749 kwa chapa ya kitabu changu. An Jabala ibn Suhaim qal, kutoka kwa sahaba huyo mtukufu amesema, aswabana amu sanatin, ulitupata sisi mwaka wa njaa, ma ibn Zubair, tukiwa pamoja na Ibn Zubair, naye ni sahaba huyo. Faruzikna tamra, tukaruzukiwa, tukapata, tukapewa tende. Wakana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma yamurru bina, akawa Abdullah bin Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anapita kwetu. Wa nahnu naakulu, na sisi huku tukiwa tunakula. Fayaqulu, akawa akisema, la tuqarinu, msibane tende, msizikutanishe tende, msizibane tende, kwa maana ukichukua tende na tende kuzibana kwa pamoja. Sahaba anawakataza, anawaambia la tuqarinu, msizikutanishe, msizibane. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, naha anil qirani, amekataza kula tende mbili kwa mlo mmoja, kuzibananisha. Thumma yaqul, kisha mtume akawa akisema, illa an yasta'zina ar-rajulu akhahu, ila mtu akitaka kufanya hivyo amtake ruhusa yule mwenzie anayekula naye. Bwana, tunakula tende, mimi nataka nizibane nile mbili mbili. Tunakula maandazi, mimi nataka nile mawili mawili. Ni bagia, nataka nile mbili mbili. Lakini usikurupuke ukafanya mtindo huo kwa nia ya kutaka kuwapunja wenzio. Uislamu unakataza yote haya. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ustaarabu wa kula. Kula ambalo ni jambo dogo linaonekana katika jamii zetu, lakini wengi huwakosea wenzao katika jambo la kula. Wengi mpaka leo hawajui kula na watu, wanasusiwa vyakula, wanaachiwa sahani za vyakula, wao wakihisi kwamba hawajui kula, hao wameshiba haraka, akiupiga wote, kumbe kasusiwa, hajui, maskini ya Mungu. Kuna watu wengine wali tu unawashinda. Wali huu wali unaotokana na mchele huu, Umewashinda kula, wakila mbele za jamii wanasusiwa vyakula. Mkono utazama wote mdomoni, kisha autoe alafu akung'ute. Sasa unakung'uta nini babu? Kumbe chakula ni kitamu, si ule unamkungutia nani kwenye sahani? Utaona Uislamu unatufundisha ili usikere wenzio katika jambo la kula. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeeleka vizuri eh? Hakuna mwenye masala. Tunaendelea. Mlango unaofuatia ni mlango wa 106. Mlango wa 106, babu ma yaquluhu wa yaf'aluhu man ya'kulu wala yashba'u. Ni mlango ambao unaeleza yale ambayo anatakiwa ayaseme na ayafanye mtu ambaye anakula hashibi. Kuna watu wengine matumbo yao yanayeyusha, kila kinayeyuka hakionyeshi kushiba. Tuone hadithi ya 750 ambayo ni hadithi ya kwanza kwa mlango huu. An Wahshi ibn Harbi radhiyallahu anhu anna ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qalu, sahaba anasimulia Wahshi ibn Harbi radhiyallahu anhu kwamba anna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yao, qalu, walisema siku moja, ya Rasulallah, e mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wa mtume, masahaba wa mtume wanamuita mtume, wanamwambia ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna naakulu, hakika sisi tunakula. Inna naakulu, hakika sisi tunakula, wala nashba'u, lakini mbona hatushibi sisi? Tunakula kila siku, wakati wa kula tunakula, lakini hatushibi. Qal Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, fala'allakum taftariquna, huenda nyinyi mnakula tofauti tofauti. Juma, unanielewa vizuri? Mtume anawaambiaje? Huenda nyinyi mnakula tofauti tofauti. Qalu, wakasema naam, ndio hivyo hivyo, ni kweli, ndio tunakula tofauti tofauti, kila mtu na sahani yake, ambao ndio ulaji wa leo unaonekana wa kizungu, ulaji unaoonekana wa kisasa, sawa sawa, lakini ulaji wa kiasili sio huu, utazame. Qal Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, fajtami'u ala ta'amikum, kutaneni, kusanyikeni pamoja kwenye chakula chenu, msile tofauti tofauti, kuleni kwa pamoja. Wadhkuru smallah, na mtaje jina la Mwenyezi Mungu. Yubarak lakum fihi, mtabarikiwa kwenye chakula chenu hicho, mtabarikiwa nyinyi kwenye chakula chenu hicho, kwa maana mtashiba. Said Habibu upo? Unanielewa vizuri eh? Nabii Muhammadin ameijiwa na watu wanafunzi wake wanamwambia, sie kila tukila hatushibi, tunakula kweli lakini hatushibi sie. Mtume anawafundisha namna gani ili wale wafanyaje washibe. Ndio tunafundishwa sisi ili tushibe. Akawaambia, yawezekana nyinyi huenda mnakula tofauti tofauti kama tunavyokula leo sie, kila mmoja na pleti yake, sawa sawa eh? Kila mmoja na pleti yake. Mtume akawaambia baada ya wao kukubali kwamba wanakula tofauti tofauti, aliwaambia sasa, fajtamiu ala taamikum, kusanyikeni, kutaneni, kuweni pamoja kwenye chakula chenu. Wadhkuru smallah, kisha mtajeni Mwenyezi Mungu. Yubarak lakum fihi, mtabarikiwa nyinyi kwenye chakula hicho, kwa maana mtashiba. Kwa hiyo chakula kikikosa baraka hakishibishi. Ndio vyakula vilivyopo leo, kila mmoja ataka ale peke yake. Tena tuona fahari tumeongeza na mambo mengine ya buffet. Sawa sawa eh? Mambo ya buffet, watu wamekaa huku, chakula kipo kule, twaambiwa tukajipange mstari.
Baya zaidi, mpaka futari za mwezi wa Ramadhani ni buffet. Buffet wajua Mwalimu Ashraf? Buffet kwenda kujisevia. Sawa sawa, eh? Vyakula vimewekwa huko miotipoti mikubwa, kila mmoja ajipakulie mwenyewe. Mwezi wa Ramadhani atakayefuturu kwa wakati ni ule wa kwanza mpaka wa 10. Lakini kwenda mbele huko wengine watafuturu baada ya Isha, maana foleni ni ndefu ati. Hayo tumeyaona. Sasa kwa sababu tunayapata haya matatizo sote, tumeuacha Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanafunzi wake kwa kuwahurumia, ndio tumehurumiwa sote, kwamba fajtamiu ala taamikum, kutaneni, kusanyikeni, kuweni pamoja kwenye chakula chenu. Wadhkuru smallah, kisha mfanyeje? Mtaje jina la Mwenyezi Mungu. Yubarak lakum fihi, mtabarikiwa nyinyi kwenye chakula chenu hicho, mtashiba. Sawa sawa, eh? Mtafanyaje? Kwa hivyo tubadilike, tuanze kuzibadilisha jamii zetu. Mpaka leo pwani kule jamii zimebaki hivyo. Kwenye hadhara watu wanakula pamoja, watu watatu watatu, wanne wanne, watano watano, watu wanakula kwa pamoja, jambo ambalo sisi huku leo bara, kwa sababu hatuna ustaarabu wa Kiislamu, limeshaletwa lile ambalo ni ustaarabu wa Kiyahudi tukalipokea, kila mmoja ale peke yake. Ndio unaona mtu kamaliza sahani ya kwanza hamna kitu, anaongeza sahani ya pili hamna kitu, anaanza kuzoa sasa vilivyobaki vya wenzie, anakutazameni usoni kwamba nani atabakiza abebe. Wapo watu tena watu wazima wana staili hizo sasa, anawatazama wenzie nani anashiba haraka ili yeye abebe, na ukimuuliza anasingizia napelekea kuku wangu nyumbani. Muongo, hajashiba huyu. Au kuku gani wanaosubiri hadhara hao? Kuku wanakula pilau na kachumbari. Umeona, eh? Kwa hivyo Uislamu umetufundisha ustaarabu, tuleni kwa pamoja. Sawa sawa? Yale mambo ya kula kila mmoja kivyake, ule ni uchoyo. Ile ni dalili mbaya ya ubakhili na uchoyo. Wakuta mtu anajipakulia kifusi kizima, kisha anakula tonge sita, kabakiza, anaanza kukitazama, haelewi apeleke wapi, nani yale mate yako, maliza. Umeelewa, eh? Wewe si ulikuwa unaona raha kupakua, maliza. Kwa hivyo Mtume katufundisha kwamba tuleni kwa pamoja, tusijitie uzungu uzungu. Uzungu ni ukafiri ndugu zangu. Hamna mstaarabu anayeshinda Muislamu. Muhammad upo? Hamna mstaarabu anayeshinda nani? Muislamu ndio mstaarabu. Tazama Mtume anatufundisha mpaka tule kwa pamoja. Dini gani ina ustaarabu? Wenzetu wengine hawana ustaarabu. Umefahamu, eh? Hawana ustaarabu. Anapakua vyakula vingi kisha vinabaki vinaenda kumwagwa. Ndio Mtume akasema sharru taami taamul walima. Kwenye masherehe angalieni. Mtu anatamaa nyama ya kuku anaitaka, nyama ya ng'ombe anaitaka, nyama ya mbuzi anaitaka, bado anatafuta na za njiwa umo hazioni, anapekua tu. Yaani wewe kuku wa kutoshi unatafuta njiwa ndio atakutosha? Huu ni ulafi. Kisha anakula kula anabakiza, vinaenda kumwagwa. Kuna watu wanavihitajia hawavioni hivyo. Wewe kwa nini ule vingi uchukue vingi ubakize? Nadhani leo darasa yetu inshallah Mwenyezi Mungu bitawfikillah atujalie tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu atupe afya sisi na atujalie haya tunayoyasoma tuyafanyie kazi. Atujalie Mwenyezi Mungu tupate afya nzuri ili tuendelee na ibada zetu hizi. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah wasamehe wazazi wetu walio hai, Mwenyezi Mungu awape afya nzuri, awaondolee maradhi. Mwenyezi Mungu pia awarahamu walimu zetu na mashekhe zetu. Mwenyezi Mungu inshallah amrahamu shekhe wetu Shekhe Ahmad bin Zubair bin Ahmad. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qutri unsa wa dhakar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.